Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema si vyema kuwalaumu wabunge inapotokea kutokamilika miradi kwa wakati, kwa kuwa nao wanakwenda kupiga magoti kwa serikali ili kupatiwa miradi hiyo, ikitolewa mfano barabara. Akizungumza na wakazi wa Yombo Vituka, wilaya ya Temeke jana Jumanne Februari 20, 2024, Chalamila amesema wananchi wakiona miradi inachelewa basi sio wabunge, ni serikali ndio inayopaswa kuulizwa. Mimi ni Ezekia Mtewele kutokea Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Wapo watu ambao kwenye mambo ya ubunge mimi siyawezi. Siyawezi kabisa. Mimi ubunge siwezi kwa sababu kwanza huwa siwezi kusema mbili jibu likiwa moja, siwezaki. Lakini ubunge ni mgumu kwa sababu wapiga kura na wao wanagubu sana. Wanagubu ya kupitiliza. Sasa hivi kuna mtu mmoja barabara ikikosekana mbunge. Jamani, sikilizeni. Barabara ikikosekana ni serikali. Mnanielewa mpaka hapo? Mbunge yeye na yeye anasota na viatu kama wewe. Kwenda kusema mkuu wa mkoa, hebu naombeni mpeleke hapa. Mkurugenzi, hebu naombeni mpeleke hapa. Mheshimiwa Spika, naomba unisaidie kupitisha hili. Na yeye anaomba kwa sababu hakuna mbunge yoyote anayetekeleza miradi hiyo mikubwa kwa pesa yake mfukoni. Mnanielewa mpaka hapo? Lakini wananchi, hata mtu akikosa kushika mimba, mbunge amesababisha. Sasa mbunge amesababishaje? Lakini nimekuja kuelewa, mbunge akinunua gari likawa jeusi jeusi kama la mkuu wa mkoa, atatuambia nini huyu? Hela zetu hizo. Akipika hata chakula kizuri nyumbani kwake, atatuambia nini? Hela zetu hizi. Akifanya hivi, hela zetu hizi. Katika kazi ngumu ambayo ndani yake inaweza kuwa imejaa hata kwa umaskini, ni ubunge. Hebu angalieni raha mimi ninayopata. Mimi mkuu wa mkoa kwanza nikitoka hapa namwambia polisi pale, piga kiatu mpaka nyumbani. Nikifika pale, nikiingia ndani, nje kuna walinzi. Kwa hiyo hata kama nimebakiwa na 100,000, hakuna mtu anakuja kuniomba nyumbani. Kwa sababu askari watamuuliza wewe ni nani? Piga chula, luka luka. Lakini mbunge, kwa mbunge, kwa diwani, ukifika pale, sisi jamani hivi na hivi, mbunge ameshatoa. Usipotoa utasikia mbunge huyu hovyo kweli. Kwa nini hatupi hela? Mbunge wewe, waoneni huruma, alafu pia jengeni moyo kwamba huyu mbunge hawezi kufanya kila kitu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.